Ya kwanza pole sana.
Shukrani kwa sote, pole kwa sote, kwa sababu msiba sio Kumbuka peke yake, msiba wa tasnia nzima ya wanahabari, lakini kwa watu ambao wameweza kufanya kazi na marehemu, kwa msiba wote kwa ujumla.
Ni kweli. Kwa wengi sisi tumekutana na taarifa za msiba huu kwenye mitandao ya kijamii, lakini wewe ni mtu wake wa karibu, nafahamu pengine hata kwenye kuumwa kwake labda ulikuwa unafahamu. Tupitishe kidogo kwa sisi ambao tufahamu, alikuwa akisumbuliwa na nini?
Dida kaumwa takribani wiki mbili mfululizo, kwa sababu hata mimi taarifa nimepata, inabidi nije niwasiliane na familia niweze kujua taarifa kwa kina kwamba shida ni nini, lakini mwisho wa siku kupata kusikia kwamba vidonda vya tumbo vinamsumbua na akapata nafasi ya kupelekwa Palestina mpaka mwisho Muhimbili kwa takribani wiki mbili nzima. Na wewe ulipata taarifa baada ya kuona kwamba kwa nini Dida asikike hewani. Kwa inabidi niulize, kwa sababu mimi mwa familia hapa nyumbani muda wote nakuja. Kwa hiyo nikamuuliza kaka mkubwa, akaniambia kweli ndugu yako anaumwa. Sawa. Ni bahati nzuri au mbaya mimi nikawa sipo nchini. Nikajaribu kufanya utafiti, kweli nikapata hizo taarifa. Sasa narudi jana na leo hii nafika, jana nafika tu usiku na taarifa msiba usiku huo. Yeah.
Pole sana.
Kwa hiyo ndio ilivyotokea hivyo.
Ulikuwa ndio unatoka safari
Kabisa nimetoka safari jana, nimeingia kama saa 3:30 hivi usiku. Nafika tu mimi napata tu network au huku ndo napata taarifa msiba.
kutoka kwa nani?
Nimepata taarifa msiba, simu sasa nazo zinaingia nyingi sana kwa airport. Simu nyingi sana zinaingia. Kajiuliza, simu nini? Naulizwa kinachoendelea mtandaoni kweli? Kweli naangalia DM yangu nakuta message nyingi sana. Nikamwambia mimi sikuwepo sehemu ambayo ina network, ndio maana nikashindwa kupata hii taarifa mapema. Yaani mimi hapo ndipo mnani surprise kwamba unaniambia kwamba Dida amefariki. Kweli kwa taarifa jana nimepata ni kwa ndege.
I see. Pole sana.
Ukifika hapo unapata taarifa msiba, mtu kasha amefariki.
Wakati unaingia hapa watu wengi walikuwa wanakuambia, ambao umeongozana nao hasa walikuwa wanakuambia hebu kaa chini, unaweza ukadondoka, haujalala kabisa. Niambie hali yako toka kupata taarifa hizi mpaka sasa.
Kikweli hamna kitu rahisi ambacho mtu anaweza akasema msiba mzuri. Msiba hamna uko msiba mzuri. Ukiona msiba mtu anakuambia mzuri sio wa kwake, lakini kila msiba ni wa uchungu. Mimi jana tu binafsi siwezi kulala. Mpaka asubuhi siweza kuweza kufika kulala chochote, kufanya chochote. Nimeshindwa, nimeona kama imekuja kama kitu cha ghafla, ni kwamba sawa ugonjwa unaumwa, lakini kifo kimeumbwa, lakini mbona kifo kimekuwa kama kifo cha ghafla? Kweli tushazoea mtu kunazika, mauti upo, lakini imekuwa surprise.
Yeah.
Yaani bora ungepata taarifa ya mtu anaumwa labda miezi au mwaka, unasema mtu anaumwa, lakini mtu kwa muda mfupi tu mtu anaondoka.
Wewe umefanya naye kazi kwa zaidi ya miaka 10 mkiwa Times.
Yes.
Baadaye mkapata na off air, akaondoka hivyo ukaenda hivi. Pengine tupitishe kwenye maisha ya miaka 10 ya maisha ya urafiki wenu wa mpaka familia na nini. Alikuwa ni mtu wa aina gani? Alikuwa ni rafiki wa aina gani kwako?
Hakunaga marehemu ambaye anasema kwa mabaya, lakini pasina kuwa nakumbuka, pasina kuwa na Dida kusingekuwepo Kumbuka. Huyu ambaye mnamuona hapa na kumwekea hizi kamera za waandishi wa habari. Dida ndo amemnoa Kumbuka. Dida ndo amemtoa Kumbuka Uswahilini. Kwa hiyo ukizungumzia mafanikio ya Kumbuka unazungumzia nafasi kubwa, na hili kila siku nalisemaga, sio kwenu tu, hata kwenye vyombo vya habari ambavyo basi nimepita. Asilimia kubwa ya Kumbuka, mafanikio ya Kumbuka, asilimia 50 Mwenyezi Mungu kwanza, kila asilimia 50 yapo kwa Dida. Dida ameweza kumnoa Kumbuka, Dida akamfundisha Kumbuka, hii ndo mic, mic hapo ndio uende hivi, hapa kunatakiwa uwe na tafsiri ya neno hili, neno hili unatakiwa ulifanye hivi ili usiliweke wazi, ili lifumbe, ili lizungumze hivi. Kwa hiyo unavyoona chochote, Dida ndo source ya Kumbuka kumuingiza kwenye uandishi wa habari.
Kweli.
Kumbuka asingekuwa mwandishi habari kama Dida asingekuwa kumtafuta Kumbuka mtaani.
Naam.
Kwa hiyo source ya Kumbuka kuja kwa uandishi wa habari kuwa mtangazaji ni Dida ambaye yeye ndo alimtoa Kumbuka mtaani.
Na mlikuwa mkaribu kiasi kwamba pengine hadi familia unaniambia mlikuwa unakuja.
Mimi hapo kwangu nishalala, chumba changu cha kwanza yuko hapa kwangu, tangu mare mama yuko hapa, mimi hapa nyumbani kwangu. Hata kama tumetoka huko tuna mambo yetu, tumetoka kwenye sherehe, yani kuwa na uhuru kuja hapa mchana, asubuhi, mchana, jioni, ilikuwa ni kawaida nyumbani.
Pengine samahani, lakini naomba niulize. Imekuwa tofauti na ambavyo watu wengi pengine wangehisi. Kwenye maisha ya mtandaoni, watu walikuwa wanawapokea nyinyi kama maadui, nyinyi kama ni watu ambao mlikuwa hamkai pamoja. Lakini kumbe kwenye maisha halisi mlikuwa marafiki na nini. Sema neno lolote, kwa sababu najua kutakuwa kuna maneno mengine mtandaoni ya kwamba huyu naye atakuwa mnafiki, sasa mtandaoni hawakuwa sawa na nini na nini.
Wao hawamjui Dida wala hamjui Kumbuka.
Watu ambao karibu wanafahamu iko kitu na watu wa karibu wanajua iko kitu kwamba Dida na Kumbuka walikuwaje. Kuna maisha yanapita, challenge lazima ziwepo na challenge hazimzuii mtu kuto kuishi maisha mengine, lakini bado sisi tulitambua. Unajua kwenye maisha mnapojitafuta kila mmoja ana njia zake za kuweza kutafuta zile riziki. Sisi kwetu tukutumia kama watu wanapokea hivyo kwa nje. Kwa sababu tukimuuliza Dida marehemu mwenyewe kwa ungemwamsha ungemuuliza Kumbuka, anakwambia hamna chochote. Na mimi ungeniuliza ngombe hamna chochote, ndio maana huwezi kukuta interview aina yoyote ambayo ulishawahi kuona Kumbuka au Dida namzungumzia Kumbuka kwa mabaya. So ilikuwa tu ni njia kwamba mimi nikitaka kusogea jisogeze hivi na sogea hivi, maisha yaende. Lakini nyuma behind ilikuwa dada na kaka, na hilo hata familia wanalijua.
Sahihi.
Kumbuka, ni nini ambacho kiliwakutanisha kwa mara ya kwanza wewe na Dida? Na hapo umesema kwamba marehemu Dida ndio ambaye kushika mkono ili uweze kupata mkate wako unaopata sasa hivi. Nini haswa kiliwakutanisha kwa mara ya kwanza?
Mara kwanza ilikuwa ni walikuwa na event tuko Times FM Radio, walikuwa na event inaitwa Mtaa kwa Mtaa. Mtaa kwa Mtaa alikuwa anifanya yeye, nadhani ndo mtangazaji wa kike pekee ambaye alikuwa machachari kwa sababu kuenda show za nje. Ile ilikuwa inapita kwa inapita wilaya zote. Na bahati nzuri katika wilaya Ilala, walipopita Ilala mimi nikaibuka kwa kidedea mshindi kwa kumtafuta nani Mswahilini mkali kushinda, kwa sababu jua kushindana na Dida ulikuwa una pumzi, unaongea, unaona vizuri. Sasa kwa mtoto wa kiume kuja kupatikana mpinzani, yeye alitegemea kwamba atampata labda mtu wa kike, lakini katika challenge ambazo zilikuwa pale mimi nikashinda. Kushinda uongozi wa Radio Times, mimi nikaona tu nimeshinda pale, nikapata zawadi zangu. Ulinipa katoni ya soda na kalenda na cap, nikamaliza. Lakini baadaye katika management ya uongozi wa Times FM kiongozwa na mkurugenzi Leule Nyaulawa, wakasema pana, huyu mtu ana kitu cha kufanya kwenye hiki kipindi, mbona tumeona kama amebondi kitu sana Dida. Basi ndio waliponitafuta sasa kwa awamu nyingine ya pili kwamba bwana, sisi tunakuomba, tumependezewa na wewe, tumependezewa na wewe, karibu sana. Lakini kipindi hiko kuna washiriki wawili ambao walikuwa ni wilaya ya Temeke na wilaya ya Ubungo. Sawa. Namkumbuka marehemu Hafidhi, marehemu naye ameshakufa, atangulia mbele zake. Alafu kulikuwa na MC Pilau. Sasa tukawa hapo watu wawili na mimi wilaya Ilala kwa watu wa mtu watatu. Kwa sasa tukafanya ushindani studio. Tukamaliza mashindano yametoka kule nje, inabidi tuende studio. Mimi kwa mara kwanza sijui studio. Sawa, nikafika. Kufika kwa ulikuwa unauzungumza kwa segment ya mcharazo. Sawa, ambao alikuwa ameiacha marehemu Bihindu. Sawa, kutoka pale katika kula za wasikilizaji mimi nikaibuka kidedea. Kuibuka kidedea nikapewa pesa taslimu kama mshindi. Baada ya hapo sasa baada ya watu kuona message nyingi sana, wakasema kwa nini huyu mtu asibaki hapo? Kwa nini mtu asibaki hapo? Uongozi wa Radio Times wakanitafuta kwa mara nyingine. Unaona, kwa bwana sisi tumekaa tumeongea, Dida anakutaka sana kwenye kipindi. Anaona ni kuna kitu ambacho mna bondi kwenye kile kipindi. Nikamwambia sawa, mimi siishi Dar, mimi naishi Morogoro. Uongozi wa Times FM kiongozi na Dida, Dida akaniambia hapana, kama huyu mtu anamtaka mpangieni. Nikapangiwa Kinondoni mahakamani kwa mara ya kwanza, kutoka Morogoro kuja Kinondoni mahakamani, nikapangiwa pale na Radio Times FM. Hiyo ndio safari ya kwanza ya maisha ya Dr. Kumbuka kuingia kwenye uandishi wa habari.
Baada ya hapo maisha yaliendelea.
Kumbuka
Maisha yaliendelea.
Ni kitu gani ambacho unakikumbuka kwa marehemu kwa sasa hivi na kwa tujifunze sisi ambao tupo?
Dida kuwa mnafiki. Ukimkwaza anakuambia hapo hapo. Mwepesi, alikuwa mwepesi, ukisikia kitu ana panic. Temper ndio ilikuwa kwake kubwa, lakini hakuwaga mnafiki. Na Dida alikuwa unaweza kumwambia hata kitu saa 7 usiku, Dida na 1 2 3 na shida. Nakumbuka mimi pale nilipopangiwa kuna wakati kodi iliisha. Ilivyoisha na kipindi kwa mimi sina mshahara. Nalipo tu nauli ya kwenda na kurudi kazini. Nilipomwambia Dida mimi natoa vyombo nje, Dida aligoma kuingia kwenye kipindi. Akasema kama mtashindwa kumpa nauli kumbuka nini ni kodi kumbuka, basi na mimi sitaingia kwenye kipindi. Dida aligoma kurudi kwenye kipindi mpaka mimi nilipopewa kodi. Kwa ni hakuna mwanadamu ambaye ana mabaya yake, ana mazuri yake, lakini kikubwa zaidi alikuwa mtu. Ndio maana nasema kwamba, na hili nasisitiza, maisha ya Kumbuka asilimia kubwa Mwenyezi Mungu ameweka baraka zake, lakini Dida ana asilimia kubwa sana kwenye maisha.